Tamasha la Simba Day litafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Tulitaka tamasha la Simba Day tulifanye tarehe 8 mwezi wa 8 kwa sababu ndiyo tarehe rasmi ya mnyama, lakini tarehe 10 tunakwenda Tanga kwenye mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Singida. Kwa hiyo tukicheza tarehe 8 Simba Day, maana yake tarehe 9 natakiwa kusafiri, tarehe 10 tukacheze mechi, japo tutamfunga Singida insha Allah, lakini lazima wachezaji wapate muda wa kupumzika. Kwa kuzingatia hilo, tukaamua kurejesha nyuma siku ya mchezo wetu, na Simba Day itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8. Shughuli itaanza mapema na kutakuwa kuna mambo mengi mazuri. Ratiba nzima ya wiki ya Simba tutawajulisha, na katika siku ya Simba Day tiketi na mipango yote tutaiweka katika bei rafiki, bei ya Kitanzania, bei ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia uzinduzi wa jezi na Simba Day kuna takriban wiki 2. Maana yake ni kwamba katika Simba Day kila mtu anakuja amependeza na jezi yake mpya kutoka the only one Sunderland. Haya ndo matangazo mawili muhimu ambayo tulipanga kuwaambia wanasimba na tumekuwa tukiyaulizia kwa muda mrefu. Watu wanataka kutoka Marekani, wanataka kutoka India, wanataka kutoka Japan, China kuja kwenye Simba Day. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji taarifa mapema ili wafanye mipango ya tiketi waje kujumuika nasi. Tunawatangazia rasmi hii leo tarehe 6 mwezi wa 8 Simba Day. Unaweza ukajiuliza kwa nini mmechelewa mpaka mwezi wa 8. Kuna wengine wanafanya mwezi wa 7 hapo wanatafuta hela za usajili, ndio maana wanafanya mapema. Sasa Simba hatuna hizo shida. Au niwahadithie tulivyomsajili Onana? Niwahadithie kidogo eh? Alienda Murtaza Mangungu pap Rwanda pale Rayon Sports, akafika akaulizia, ehe, shingapi Onana? Akaambiwa dola 200,000, milioni 400 na hiyo. Mangungu akaingia mfukoni pa akaangusha dola 250, dola 250,000. Wakashtuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, Try Again akapiga simu, shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo. Tukasema tunamtaka mmoja tu, MVP Willy Essomba Onana. Tukawaambia hao wengine wa nyongeza, labda mtupe tukampe jirani yetu.